Usaliti ni mwingi sana.
Msijali.
Mimi sitaki kufanya hesabu ya kuanguka.
Wasaliti.
Wacha niwaambie, mimi nilienda university kusomea hesabu.
Si ndio?
Inanionyesha ya kwamba hizo namba zetu hazitoshi. Hizo namba zetu hazitoshi.
Get to know each other with who?
Tuanguke na hii kitu hii.
Chezeni na wale mlisoma nao.
Hizo namba zetu hazitoshi. Siku hizi nimeokoka.
William, Nilikuwa nataka tupatane tuzungumzie hii maneno ya impeachment.
Eh?
I am not available.
Look at you.
What did you say?
I am not available.
You are a liar.
Niko na kazi mingi ya kufanya.
Continue with your journey. Na usituangalie.
Look at my face.
I will see what I can do.
Funga mdomo yako. Endelea huku.
What?
You lost your time, songa mbele.
Hakuna mahali Gachagua anaenda.
Sinetek kisirani.
William, Nilikuwa nataka tupatane tuzungumzie hii maneno ya impeachment.
Eh?
I am not available.
Kwani utakuwa umeenda wapi?
Niko na kazi mingi ya kufanya. Niko na kazi mingi ya kufanya.
Hakuna ukweli hapo.
Wewe wacha kusema maneno maneno.
Wewe mtu wewe.
Yaani Willy ametuacha tu kwa mataa hivyo.
Ni sawa.
Hata kama ametufanya hivyo, nataka ile list ya wale wabunge walivote kuwa impeached.
Nitakupatia.
Na sijui mbona hatukuona hii maneno mapema.
Tulikuwa tunasema hii ni doa ya uongo.
Hapo mlisema ukweli, kwa hatujui hata Willy anaenda wapi.
I don't like where this is going.
Anasema hayuko available.
Na sasa anaenda kutafuta yule hakuwa naye.
Akuje kufanya nini?
Amsaidie.
Kwani nyinyi mnakubalia mpango wa kando aharibu hii serikali?
Tuanguke na hii kitu hii.
What?
Tuanguke na hii kitu.
Very good.
Hapana, msifanye hivyo, mambo itamess.
If we don't stop it, it will happen.
Huku nje ndio sijui wanasema aje about this situation.
Watu wanasema ondoa huyu kwa kiti.
Hey!
Bakisha huyu. But I've been asking myself, kama shule haifanyi vizuri, you blame who? You blame a teacher. You can't start saying my deputy ameleta shida.
Jesus, my God.
Kwa hiyo wacha tutoe deputy tubakishe teacher.
Haki ya Mungu.
That's why you are head of an institution. So from where I start, I'm saying this country is facing challenges which cannot only be associated with the deputy president.
What is he saying?
These challenges must be put where they belong.
Nilikuwa naumia tu najikaza kiume.
Jinga wewe.
And they belong to the head of the state.
Who did this to us?
That is the president. Tuko pamoja?
Yes, of course.
Na ndio mmesikia tumesema kufa dereva, kufa makanga. Hata makanika afanye nini? Aende. If possible, we can get us a clean slate for this country to start.
Kuria, hebu imagine imesemekana ati usafi ifanyike everywhere kwa serikali.
Mimi sitaki kufanya hesabu ya kuanguka.
Hey.
Unamaanisha nini sasa?
Tukue watu wa kufanya hesabu.
Wewe upiga hizo hesabu unasema ama ni mdomo tu?
Wacha niwaambie, mimi nilienda university kusomea hesabu.
So after kupiga hizo hesabu zako zimekuonyesha aje?
Inanionyesha ya kwamba hizo namba zetu hazitoshi.
Yeah! Hey! Kuria, unajua wewe mimi sijawahi kukuamini hata kidogo.
Siku hizi nimeokoka.
Hakuna.
Apostle, niko njaa sana, sijui umepika nini nipitie huko.
Kama hufanyi kazi usikule chakula.
Maina, At least kuwa saidi yangu hata once in your life.
Yes. Wale mnagojea Mungu akubariki kwa kitanda yako, gojea tu.
Hiyo nitangoja, imagine hawezi ni fail.
Na ujinga yako hiyo.
Wewe ndio unaniambia ni mngoje alafu tena unanitusi.
Mungu anabariki kazi ya mikono.
That's good though.
Maji, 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 maji. Oh.
Hey.
Nasema maji hii. Oh, how much? 620. Nasema ni 100. Na bia nini hii kitu ya 80?
Ulisikia?
Ah, basi hii Hii nimenunua hiyo 80.
Ulisikia wapi?
Basi nipe 90 tu nipate hiyo 10. Okay.
I will practice that. So naweza pitia hapo ni sosi alafu niendelee na safari yangu.
Continue with your journey.
Unatuambia nini?
Apostle, hii tabia uko nayo siku hizi si ya mapasta.
Funga mdomo yako.
Do you know who you're talking to?
Endelea huko.
Yaani unataka ni travel nikiwa njaa?
Na usituangalie.
Kwani kuangalia tena ni makosa, Apostle?
Ulikufa.
What?
Ulikufa. Siku shida ukiongelesha watu hapo wako hai. Mind your own business.
Sasa chakula tu kidogo ndio inafanya utoe hiyo matusi yote.
You lost your time, songa mbele.
Walai si uko na roho mbaya.
Sinetee kisirani.
Hata unipee warning mara ngapi, lazima nitarejea tu kukuomba msaada.
If you try now, you'll see. I'm giving you strictly warning.
Oh my God. Hey.
Strictly warning.
Ni nani huyu anasababisha hii political pressure yenye iko sahi?
Wasaliti.
Unye, hebu sema ukweli, unajua mambo ni serious.
Usaliti ni mwingi sana.
Gachagua, unakubaliana na Unye kwa hii mambo ya usaliti?
Si ndio?
Hii maneno imetupea wasiwasi sana.
Msijali.
Na wewe ukiangalia unaweza tolewa kweli?
Sijui kama tawezekana.
Mungu atusaidie jamani.
Mbona isiwezekane na wabunge walishaanzisha hiyo safari?
Tulichaguliwa na hii watu yote, tufukuzwe na watu wachache.
Hata nilishangaa, hebu imagine 7.2 million votes alafu watu 281 wanakutoa.
Hiyo ni haki kweli?
Hakuna haki hapo.
Oh my God.
But tumepoteza hopes kabisa, hatujui kutaenda aje.
Sisi ni Wakristo, tunamwamini Mwenyezi Mungu. Na Mungu atafanya mapenzi yake.
Ni hivyo ndio, lakini ile mipango imewekwa ni ya kutisha walai.
Binadamu wanaweza panga mambo mingi, lakini iko Mungu mbinguni.
Naweza okoka.
Muendelee kutuombea.
Siwezi.
Muendelee kuombea nchi yetu. Sisi tulichaguliwa na watu wengi.
Leave it.
Yaani hii impeachment imetuchanganya politically hadi hatujui tufanye aje.
Kwa nini mmepumzika hivyo?
Imagine hata hii mambo sio muhimu. Kuna shughuli mingi sana za kushughulikiwa na hawa wabunge. Hii story inaweza fanya hata mtu ahisi kuhama.
Wangapi wako na passport?
Almost kila mtu ako nayo, ni safari tu tunangoja.
Passport si ya kwenda Mombasa.
Unaongea sana.
Kwani wewe ukitaka kwenda Mombasa wewe utumie nini?
Na train.
Wewe uko sawa. Anyway, ndio kuingia church sasa.
Don't enter here.
Kwa nini sasa na vile leo nimejikaza tu kukuja?
Nilisema watu wasiingie hapa na trouser.
Imagine hatujajua anything about that.
Sijui kama ushers mmeangalia.
Hawajatuambia kitu kama hiyo. Wewe wacha tu tuingie for the last time.
You are correct.
I'm tired of this.
By now we are very sorry, hatutarudia tena.
Kama unakuja hapa ujue unakuja kuabudu Mungu.
Exactly.
Si kufanya umalaya.
It's okay. We will consider that next time.
Dress proper.
Si tumesikia sasa wamesema ushinde hapo.
I'm the prophet.
That is none of our business.
Look at my face.
My dress, my choice.
I'm not going to lead you.
My God.
No apology there. You must lead us.
To do what?
To do everything concerning spiritual matters.
Why?
Because you have been our leader throughout.
Lazima uupgrade madhabahu yako.
Hey!
Utoke kwenye hizo tusarakasti wa wokovu.
Hiyo ni ukweli.
Anyway, wachana na hiyo.
Yes.
Sijui kama uliona ile mali safi nilikuwa nayo. Hiyo nayo nikipata mtu kwisha yeye.
Unampenda kabisa.
Kwani haukuisorora vizuri uone qualities?
Hapa ametengeneza mpaka huwezi kuamini.
What? What did you say?
Ametengeneza mpaka huwezi kuamini.
Na by the way, sijui kama ulingoja apinduke ujionee mwenyewe.
Ni matabara.
I'm sorry, what?
Ni matabara.
Wewe kama mtu wa roho mbaya nilijua tu lazima unaweza ongea hivyo.
Sisi watu wa Mungu saa ingine ni kisirani tu.